Ni chumba ambacho kinahitaji usafi wa hali ya juu kwa wanaoingia kuhudumia watoto wao. Katika hospitali hii ya rufaa ya PGH katika kaunti ya Nakuru, huduma hii hufanywa saa chache kwa chumba kimoja, na ikiwa mama na mtoto wako sawa kiafya, muda huo unaweza kuongezwa katika chumba kingine.
Kuna aina mbili za kangaroo. Kuna moja ambayo wanafanya kwa kipindi ambayo tunaita intermittent kangaroo, na kuna moja ni kangaroo ya kuendelea. Kwa hivyo intermittent kangaroo ni at least aweze kuweka mtoto kwa 8 hours kwa kangaroo. So utapata huyu mtoto labda ako kwenye incubator ama anapata matibabu, alafu mama anatoka kwenye wodi yake, anakuja hapo, anamweka mtoto nje ya kangaroo, yani anamshikisha ngozi kwa ngozi, anakaa naye masaa anayoweza. Kwa hivyo akiweza hiyo masaa 8 continuously, ama kama atafanya masaa mawili matatu, alafu aende ajipumzishe, alafu arudi tena afanye hivyo. Alafu kuna ile ya kuendelea. Kwa hivyo ya kuendelea huwa wana chumba chao kando, kimewekwa kando, ambapo wanakaa kwa muda wa for you to get maximum benefits ya hii kangaroo, huwa tunasema at least akae masaa 18 bila kutoa kwa skin. Kwa hivyo hata kunyonyesha bado anaweza nyonyesha, na kama bado mtoto amekaa kangaroo. Alafu anamuinua kidogo, anamtoa hewa, anaendelea na kangaroo yake. Kwa hivyo ni kitu ambayo anaweza kumweka kwa kangaroo, yeye mwenyewe anaweza kufanya shughuli zake, anaweza kula akiwa kwa kangaroo, anaweza kulala akiwa kwa kangaroo. Huwa tunawafundisha wamama jinsi ya kulala ili wasiumize mtoto akiwa kwa kangaroo.
Inakadiriwa kuwa saa 2 za mwanzo za kuzaliwa kwa mtoto ndio wakati mwafaka wa kugusisha ngozi kwa ngozi ili kufaulu katika kunyonyesha.
Kwa hivyo ni watoto wenye kilo ya chini. Huwa kawaida watoto wakizaliwa, tunasema watoto wanakuwa na kilo ya chini wakiwa wamezaliwa chini ya kilo 2.5.
Kulingana na Daktari Munira, huduma ya kangaroo ina manufaa mengi yakiwemo kusaidia katika upigaji wa moyo na mtoto kupumua, kuhifadhi joto la mama kwa mtoto, inasaidia kutoa kinga, kukuza uhusiano wa karibu kati ya mama na mtoto, husaidia pia kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa na mafanikio ya kunyonyesha, kuongezeka kwa uzani haraka, inapunguza mzigo wa kazi kwa wauguzi na kupunguza idadi ya vifo. Hata hivyo, huduma ya kuendelea kangaroo inahitaji hamasa zaidi, kwani akina mama wana muda mwingi na watoto hawa.
Pia tunawekea hawa watoto wakiwa kwa kangaroo, wanakuwa na kama kitu ya kuangalia kama joto lao liko sawa kwenye mwili. Kwa hivyo itaonyesha rangi tofauti, na mama hapo hapo tunawafundisha kuwa ukiona rangi imebadilika, jua mtoto hayuko sawa.
Judy Chelagat aliyebarikiwa na pacha alijifungua na wiki ya 30 na anajivunia kuwa chini ya hii huduma.
Ndio tumeletwa hapa Kangaroo Mothers Care. Hapa inatusaidia tukishikilia mtoto hivi kangaroo, inasaidia kubond na mtoto. Pia inawasaidia kudevelop growth, wajaze kilo kwa haraka. Inawazuia pia wasipate infection wakiwa hapa, care yao iko juu.
Na kwa vile kulea pacha ni shughuli kubwa, Judy amebahatika kupata jamaa wake wa karibu ambaye aliacha kazi ili amsaidie kuangalia yule mtoto mwingine.
It's a week now tukiwa tunabaki naye hapa, so ni kubadilishana watoto and si feel kama na regret kutoka kwenye nilitoka because it is ni kusave life. Life is important than any other thing.
Tanui ana matumaini makubwa kwa hii huduma, maana ameona faida tangu ujio wake.
The moment niliingia hapa watoto walikuwa na 15, 14, I think 1470, but for the past I think 4 days tumeweza kugain. Unakuta kwamba mtoto ana gain, hata gain all 100 at once gradually. Anaweza gain 14, anaweza gain 40 leo, kesho unakuja unakuwa corrected, unaambiwa unafaa kufanya hivi na hivi. Ukifollow instruction unakuta amegain.
Kadhalika, Susan Njuguna aliyebarikiwa na pacha naye anasifia huduma hii.
Baada ya kufanya kangaroo, kumlisha, akaongezea kilo kutoka one, alikuwa ameshukisha from 1.6, sahii ako 1.7.
Huyu mwingine alikuwa 1.8, sahii ako 1.9.
Japokuwa wanaume si wengi hospitalini humu ambao huja kusaidia akina mama kupeana hii huduma, kwake Stephen Mwangi hili si jambo gumu.
Imebidi tu nikuje nisaidie juu ni twins, so hawezi fanya wote wawili kuwa peke yake. It's out of love, you have to help for the benefit of the family.
Malezi ya huduma ya kangaroo kwa mtoto ina manufaa kubwa ikilinganishwa na ile ya mashine, yani ukipenda incubator, na ndio maana akina baba wanashauriwa kusaidia akina mama ili kupeana huduma hii. Esther Gashunga, NTV, Nakuru.